Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein, lakini wakati huu tunaelekea huko katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo licha ya viongozi wakuu wa nchi wanachama wa SADC lakini pia na wale wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kujadili namna ya utatuzi wa mgogoro kati ya M23 na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo wamesema kwamba mpango wa kumaliza suluhu katika machafuko hayo ni pamoja na kufanya mazungumzo kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi hao wa M23 na wapiganaji wote katika maeneo hayo. Lakini wakati huu tunaelezwa kwamba bado kuna mapigano yanayoendelea hasa maeneo ya Kivu Kusini, na watu wengi wanaonekana kuyahama makazi yao kutokana na mapigano ambayo yamezuka katika eneo hilo la Kivu Kusini baada ya kule Goma kusitishwa kwa mapigano kama ilivyotangazwa na M23. Umoja wa Mataifa umetangaza kuwa wakati vita ikipungua katika mji wa Goma unaokaliwa kwa mabavu na waasi ambao UN inasema wanaungwa mkono na Rwanda, maafisa wake wa huduma za kibinadamu wamesema kuwa mapigano yamepamba moto katika jimbo la Kivu Kusini na kusababisha watu wengi kuyahama makazi yao. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu OCHA imesema kwenye ripoti yake kwamba mlipuko wa bomu huko Kivu Kusini ulijeruhi raia watatu siku ya Ijumaa na kuharibu miundombinu ya umeme katika mji wa Nyabibwe ulioko takribani kilomita 60 kutoka makao makuu ya jimbo hilo, yani Bukavu, na ni upande wa kaskazini. Mapigano yanaendelea Kivu Kusini yanasababisha watu wengi kuyahama makazi yao na wengine kuuawa. Maelfu ya watu wako kwenye harakati za kukimbia ili kusalimisha maisha yao. Wengi wanakimbilia upande wa mji wa Bukavu ambao nao uko kwenye hatari ya kushambuliwa na waasi hao wa M23. Maafisa wa masuala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa wamesema kuwa wao na washirika wao hivi sasa wako kwenye zoezi la kutathmini hali ya ndani na karibu na mji wa Goma ambako mamia na maelfu ya watu bado wako kwenye harakati za kukimbia. OCHA imeripoti pia kwamba wafanyakazi watatu wa shirika moja lisilokuwa la kiserikali NGO wameuawa kwenye shambulio la bomu siku ya Jumatano ya wiki hii katika jimbo la Kivu Kaskazini na kulazimisha kusitishwa msaada wa chakula uliokuwa ukisambazwa kwenye eneo hilo. Kwa mujibu wa makadirio ya OCHA, karibu watu 33,000 wamesharejea katika vijiji vya Nyiragongo kaskazini mashariki mwa Goma. Hata hivyo, miongoni mwa changamoto ambazo wachambuzi wa mambo wanazieleza sasa kwamba licha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na SADC kufanya mkutano wao jijini Dar es Salaam kwa lengo la kutatua mzozo uliopo huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini wanasema changamoto kubwa iliyopo ni kutokukutana kwa wale wanaotuhumiana, kwa maana Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi pamoja na Rais wa Rwanda Bwana Paul Kagame. Ikumbuke katika mkutano uliofanyika Jumamosi na Jumapili jijini Dar es Salaam, ni Paul Kagame wa Rwanda aliyekuwepo katika mkutano huo ambao anashutumiwa kuwafadhili waasi wa M23, lakini hakuwepo Felix Tshisekedi ambaye amehudhuria mkutano huo kwa njia ya video. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba bila kukutana kwa watu hao ni jambo ambalo halitowezekana katika kutatua mzozo huo, na kwamba kundi la M23 litaendelea ama kufadhiliwa na Rwanda kama inavyosemekana na kusababisha machafuko yasiyoisha. Lakini wakati huu baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba ikiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waasi, uongozi wa waasi wa M23 pamoja na Rais wa Rwanda Paul Kagame wakikutana, wakizungumza na kukubaliana juu ya baadhi ya mambo katika jamhuri hiyo ya Kidemokrasia ya Kongo, huenda mzozo huo ukakamilika kabisa. Lakini wengine wanaenda mbali kusema kwamba huenda mzozo huo ukawa unashinikizwa na mataifa ya nje, licha ya kusisitiza kwamba wanataka vita hivyo viishe, lakini kuna uwezekano mkubwa baadhi ya mataifa ya Ulaya yanashinikiza mzozo huo licha ya kutotaja ni mataifa gani. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii, utakuwa ukifahamu mengi yanayojiri ulimwenguni. Lakini endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukipata habari zetu kupitia The World News.